Licha ya Watanzania wengi kumwonyesha ama kumdisappoint dada yetu Miriam Odemba kwenye penzi lake yeye pamoja na Ibra, wakionyesha kwamba age yake imeenda kiasi kwamba hafai kabisa kuwa kwenye mahusiano na braza kaka wa kuitwa Ibra, yeye ameonyesha pia dharau ya hali ya juu na ni jinsi gani pia anajiaminia kwenye penzi hili hapa hili. Na juzi kati pia mimi najua nilikusogezea story na nikakuelezea kiundani ni kwa namna gani basi dada yetu Miriam Odemba yeye anajikubali na anaamini ni piskali licha ya age kuwa imeenda. And alizungumza pia kiundani kwamba kwa age yake yeye anadhani hafai kabisa kudeti na mtu ambaye umri umeenda kiasi kwamba ni kama wanafanana hivi umri, na akazungumza sababu pia kwamba siku hizi bwana kuna mambo mingi sana, ndio maana utasikia vijana mara analalamika silizishu kwenye mapenzi na vitu kaa hizo hapo. Wazee wengi sababu inakuwaga ni kudeti na watu ambao age imeenda, alafu kama wote hivi mshachoka, so lazima uchanganye damu au vipi vipi bwana. Hasa huyu anaitwa Miriam Odemba, na moja kati ya kitu ambacho inawezekana wao kutegemea ni majibu ambayo ameyatoa dada yetu wa kuitwaga Odemba Miriam, au vipi? Dada yetu ambaye ameishi nje kwa muda mrefu, lakini pia amejifunza mengi kuhusiana na mapenzi. That's why sasa hivi anamng'ang'ania sana ndugu yetu wa kuitwa Ibra. Watu wanashangaza sana na ili penzi, lakini nafikiri moja kati ya story ambayo imekuwa kama inakata stimu hivi ni pale ambapo inaonyesha kama Ibra kutokuwa proud sana na dada yetu Miriam Odemba kuliko yeye ambavyo yuko proud, kwa sababu Miriam bana amekuwa ni kama yeye amezama sana kwa ndugu yetu Ibra kuliko Ibra ambavyo amezama. Na hapa nyuma unajua zimetokea story nyingi sana, wako watu ambao wamejitokeza. I think sio watu kiivo, tusimzushie bwana Ibra. Yuko dada ambaye tunafahamu yeye amezungumza kwamba ana mtoto wake Ibra na anatamani Ibra aweze kumchukua, kama sio kumchukua pia ni kushiriki kwenye malezi. Shiriki kwenye malezi tu kwa angalau basi kupambania, unajua zile kuna faraja fulani hivi mzazi kama mzazi akikubali kwamba mimi na wewe basi tutaweza kumlea mtoto au vipi, kuna kanguvu huwa kanakuja. Kwa hiyo hiyo ndo kitu ambayo amekuwa akihitaji dada yetu Miriam Odemba kutoka kwa Ibra. Sasa leo kuna jamaa kama amevuruga hivi upepo kwa sababu amechukua picha ya Miriam Odemba. That's why pia mimi nimekusogezea story. Kumlazi ni story, ni picha ya mwanamke huyu ambaye amejitokeza kwamba yuko na mtoto wa Ibra, yeye anaitwa Sugar nadhani. Ukipita kwenye ukurasa wake pale anatumia jina hilo. Jina lake halisi bado sijalicatch fresh, ila ukitaka kumjua zaidi wewe muite Sugar tu. Mwanamke ambaye amejitokeza na kusema kwamba yuko na mtoto wa Ibra ambaye tumeona kila kitu ambavyo kimekuwa kinaendelea hapa katikati. Sasa story inaanzia hapo baada ya ndugu yetu kuposti picha hii hapa hii ambayo inamwonyesha huyu mwanamke akiwa kwenye uzuri wake, lakini pia akiwa anavutia kinoma kwenye vazi ambalo amelivaa. Mimi nakubali kwamba ni moja kati ya wanawake wazuri tu pia ambao nimewahi kuwaona pia. Au vipi? Mimi sina maana hiyo kihivyo yani, lakini ni moja kati ya wanawake ambao wako vizuri mimi kuwahi pia kuwaona na kuona pia ambao wamezaa na celebrity. So alizungumza pia mwanamke huyu kwamba yeye hataki fame eti ndio maana anasema yeye kazaa na Ibra. Sasa story sio yeye kuzaa na Ibra au vipi? Story ni imeanzia hapa ambapo huyu jamaa ameamua kuposti hii picha ya huyu mwanamke na akamsifia sana kwamba kiukweli ndugu yangu Ibra, ni kama vipi ungechukua tu hili goma. Kuna jumbe ya jamaa hapa na ijaribu pia kuipitia pitia, alafu zeni nione kitu gani ambacho ameniandikia, alafu tuweze kuendelea nacho pia, tuweze kwenda nayo hewani vizuri pia. Okay, sawa, nimeona pia jamaa alikuwa anamsifia sana Harmonize kukubali kumchukua huyu mtoto. Sawa, kumlazi pia kwa kuchelewesha hapa nyuma, kuna vitu nilikuwa napitia vinanichanganya kidogo. Sawa, sasa baada ya bro kumposti huyu mwanamke Miriam Odemba bwana, yeye ameandika na amemlaumu Ibra kwamba kwa hii pisi bwana, acha Miriam Odemba kulaumu tu, lakini huyu mwanamke ni mkali na unatakiwa kumchukua. Sasa mimi sikutegemea kama Miriam Odemba angejibu kwenye hii posti, akaamua kujibu lakini kwa kutumia emoji za kucheka, unajua zile yani da, dunia ina mambo sana hii.
Ni kama amemdharau sana huyu mwanamke ambaye amezaa na Ibra kwa kumcheka, maybe kwa mavazi ambayo amevaa, cause ni yuko tupo of course, cause ni nguo ya ndani kavaa na niseme za ndani zote, kuna sidilia, lakini pia down hapa kuna nguo nyingine pia ni ndani hivyo, kufuli niite au vipi? So ni kama Miriam cause pia hizi ni pigo zake, so sijajua ni kitu gani kimemchekesha hapa, lakini ni kama amedharau sana hii kitu ya huyu bro ameiposti hapa na kusema kwamba Miriam huko aliko atakuwa kwenye hali gani, kwa sababu huyu mwanamke ni mzuri pia. Nimeona comment zimekuwa nyingi kwenye hili, watu wanasema unacheka nini wakati pisi yenyewe imekuzidi uzuri na wewe tayari ushakuwa bibi. Hii kitu ya ubibi Miriam ndo akubali kabisa, anaona kama mnatania hivi. Dropisha maoni yako hapo down, twende sawa. Mimi naitwa Sam, naitwa HOT Hot Chamber. See you next time, I'll be back cause na mambo kibao pia ya kukufahamisha. Kwa leo mimi niseme ni hayo and I'm signing out.
Touch of Star.